Basi asante sana. Asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Unaambiwa sasa hauwezi kuwa bora wakati wote. Hauwezi kuwa bora wakati wote. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Na ukiangalia kifupi ni kwamba hawa Wayahudi hawa ni kwamba Hamas, niliwaambia siku moja hapa. Niliwaambia siku moja hapa ya kwamba haya, maana kuna watu wanasema oh, haya makundi hawezi kuwa bora, haya makundi. Nikawaambia makundi huwa ni bora siku zote katika historia. Makundi yote haya mbona na wewe ni ya gaidi, makundi huwa ni bora siku zote katika historia, makundi ni bora. Mamluki miaka ya nyuma walisumbua sana Kemet. Miaka ya nyuma mamluki walisumbua sana Roman Empire. Mamluki miaka ya nyuma imeisumbua serikali nyingi duniani. Mamluki haya makundi haya huwa yaone tu hivi hivi. Huwa ni makundi haya huwa ni hatari sana. Sasa utakuwa uchague kitu kimoja. Upambane nao, ujitoe kafara, uyamalize. Basi ndio njia pekee. Yaani uyamalize kabisa. Yaani kama sasa hivi hawa Israeli kama nataka ili ngoma iende sawa, wakubali kujitoa kama watakufa wengi. Watakufa Wayahudi wengi sana. Kama walivyokufa. Haijatokea katika historia. Haijawahi tokea, unaambiwa haijawahi tokea katika historia. Eti Hamas wanashambulia wanaua watu 500. Watu 500 wamekufa. Au ni Hamas? Nafanya masiala ni? Hamas wanashambulia wanaua watu 500 na majeruhi zaidi ya 1000 na Waisraeli. Waisraeli. Haijawahi tokea. Hii haijawahi tokea katika historia. Sasa maana yake ni kwamba intelijensia ya Umoja wa Kimataifa imefeli, ya Marekani maana yake. Maana kwamba intelijensia ya Israel imefeli au Mossad imefeli. Mimi ndio maana huwa nawaangalia sana, nasema oh, Mossad ni bora, Mossad ni bora. Huwa nawaangalia watu. Naacha tu, maana ni mambo ya Google, Google huko, Google, Google huko. Maana kwamba IDF, Israel Defense Forces, maana yake imefeli. Vile vile imefeli. Na ndio maana Vladimir Putin amekuwa akiwaambia kila siku, nyie manyang'au nyie. Nyie manyang'au nyie, nyie manyang'au nyie. Kila siku anawaambia. Hamas wamefanya kitu kikubwa sana, yani dunia nzima inashangaa. This is very amazing. And this is very, very sad. And this is very, very painful kwa Wayahudi. Painful kwa Wayahudi. Ni maumivu juu ya maumivu. Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Mwanzoni kabisa mimi mwaka huu baada ya Wagner kuondoka Bakhmut, kuna watu wakapuuza puuza Wagner ni kikundi tu, ni kikundi tu. Nikawaambia makundi ogopa sana. Makundi haya ogopa sana. Makundi haya yamepinduaga nchi haya. Makundi haya yameuaga viongozi mbalimbali haya. Sasa taarifa ambazo sio rasmi, lakini sasa ni mambo ya ajabu sana. Inasikitisha sana, angalia taifa ambalo sio rasmi. Yaani Hamas hao, Hamas ambao na Hamas hao. Intelligence ya Marekani imefeli pale. Mossad imefeli. Sijui MI section 16 wamefeli. CIA wamefeli. Hamas wanafanya maajabu sana. Alafu silaha wanazotumia Hamas ni za Marekani. Ni kimbembe ngurumbembe, yani ndama jali mwenda, yani mzaa mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya mtoto akajisawa kampanda mama. Ndivyo mambo jinsi yanavyo alivyo. Yani mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni ya moto, dawa ya moto ni moto. Ndicho tunachomaanisha hapa kwamba tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, kwamba hali ni mbaya. Amani amani kama mbinguni anavyosema Santiago, hiyo amani ipo katika baadhi ya maeneo, lakini huko Israeli mashariki ya kati hiyo amani hakuna. Hamas umefanya jambo ambalo katika historia linasikitisha, linasikitisha. Au ni Hamas hao makundi na mambo yote haya wameyapandikiza, wameyapanda wenyewe, yaani wanavuna walichokipanda. Maana yani in every action there is an equal and opposite reaction. Mnavuna mlichokipanda. Sasa Katika ukuu wa Mwafrika, katika ukuu wa Mwafrika anasema kwamba acha manyang'au wamalizane, kwa sababu wameamua kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao. Hivyo acha manyang'au wamalizane. Unafanya masiala ni watu wako serious na mataifa yao, mnaingia kibandazi mandazi tu, mnaua watu ovyo ovyo mnavyotaka nyie, eti hii taifa la Mungu, taifa la Mungu. Kinyume chake imekuwa ni mataifa ya mashetani. Taifa la Mungu, taifa la Mungu, kinyume chake ni mataifa ya mashetani. Sasa tunasema acha wamalizane wa manyang'au. So wameamua kumalizana. So mbona kama njia pekee ya wao kumalizana ni hiyo. Sasa Hamas ikaua watu 500 kwenda 600. Aya, Israel na majeruhi 1000. Aya, idadi inazidi kuongezeka. Aya, Israel naye ikaua watu 600 huko, majeruhi hawajulikani, vituo vinatekwa, misikiti inalipuliwa, Gaza haijapoa, watu zaidi ya 30,000 40,000 wameshakimbia makazi yao. Sababu ni moto. Kumbuka vita vya jangwani vile. Kumbuka vile ni vita vya jangwani, ni moto. Moto moto. Sasa jiulize, haya taarifa inasema hivi, Hamas imeripotiwa. Sawa? Imeripotiwa kumkamata Hamas, hiyo imeripotiwa kumkamata Brigadier Jenerali Nimrod Aloni. Brigadier Jenerali Nimrod Aloni ameripotiwa kukamatwa na Hamas. Wamemkamata Brigadier Jenerali Nimrod Aloni, amekamatwa na Hamas. Uwezo umekuwa mkubwa. Very strategic, well planned, well organized, well disciplined, well equipped. Wanafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Au ni Hamas. Japo tunajua Hamas wamechokoza sehemu ambayo ni mbaya. Tunafahamu kwamba kipigo kinachokuja ni cha moto, sababu Wayahudi ni watu wa visasi. Na wakumbusha wanajengo nyie baba wa kivita na historia ya dunia, na wakumbusha wote ambao mnaendelea kutufuatilia basi kujiunga katika kundi la baba wa kivita na historia ya dunia, upate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo. Kama uko tayari kujiunga na kundi la baba wa kivita na historia ya dunia, piga simu namba 0787145265, 0787145265. Namba hii piga WhatsApp tu. Taarifa wao wanajiuliza Hamas ndio maana kwa wanawaambia adui amepata nguvu. Adui amepata nguvu. Kwa sababu mkojo mdogo mdogo ndio unaoanisha chupi, ndivyo jinsi ilivyo. Mkojo mdogo mdogo. Moja ya vita ambavyo vimekaa muda mrefu sana ni hivi. Kwa nini hawavimalizi hivi vita? Vimekaa muda mrefu na haviwezi kuisha sababu hamna mtu anaweza akakubali. Na Urusi anaunga mkono Hamas. Sababu Urusi uko upande wa Iran. Ndio shida inaanzia hapo, ishaonywa. Unamchokonoa Urusi, unajua yaani nyumba yako inawaka moto, alafu unaenda kuzima nyumba ya jirani yako, wakati nyumba yako inawaka moto. Nyumba yako inawaka moto, unakwenda kuzima nyumba ya jirani yako, unategemea nini? Unategemea nini? Sasa kimbembe kimekuwa ni nguru mbembe, yani ndama jali uenda kuchamba kwingi kuondoka na mavi. Sasa unaambiwa Brigadier Generali Nimrod Aloni amekamatwa. Aloni alijiondoa kama afisa mkuu wa kitengo cha Gaza mnamo Agosti 2022. Taarifa sikia hiyo. Hivi sasa ni kamanda wa Deputy Corps, kikosi cha kimkakati ambacho dhamira yake ni kutumia vikosi maalum vya Israeli kufanya kazi katika kina cha adui. Inaonekana Hamas imegeuza meza kwa Israeli na sasa inafanya kazi katika kina cha kimkakati cha Israeli. Operesheni hii imepangwa vizuri na kutekelezwa kwa njia isiyo ya kawaida. Hao ni Hamas hapo. Wanafanya operesheni yao kwa njia isiyo ya kawaida. Dhana yote kwamba Israel itaweza kudhibiti shambulio hili hivi karibuni ni ya makosa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani Israel kuwadhibiti wa Hamas hivi karibuni ni kitu ambacho hakiwezekani, labda uwe mchawi. Israel hawakutarajia chochote cha upeo na kiwango hiki ambacho sasa hivi wanakipata. Yaani hawakutegemea kipigo hiki ambacho sasa hivi wanakipata. Ni kushindwa kwa kijasusi kwa Israeli. Na ni mafanikio ya kuvutia ya kiutendaji wa Hamas, mafanikio makubwa yenye kuvutia ya kiutendaji ya Hamas, japo tunajua gharama yake ni kubwa.
Wamemkamata jenerali huko wa Brigadier Aloni amekamatwa huko nchini Israel, huko Gaza huko. Unafanya masiala na watu nini? Watu wamechoka na huu mfumo wa Kibabiloni. Mifumo wa Kibabiloni. Maana mimi nimeandika kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Ndio mambo kama haya. Mnakandamiza watu, mnaonea watu, mnaua watu miaka na miaka kwa kutumia hiyo nini, kwa kutumia hicho kijitabu chenu hicho cha Jewish Talmud. Kijitabu chenu cha Jewish Talmud mnachokitumia kuwa watu wengine. Afu sisi taifa la Mungu, afu si taifa la Mungu. Haya, kipigo ndio hicho sasa. Watu wamejibu mapigo. Kipigo cha mbwa ndio hicho. Hamas wamechachamaa mbaya mbovu. Urusi anasema kwamba rudisheni ramani ya mwaka 1967 ndio mambo yakawe sawa. Rudisheni ramani ya mwaka 1967 ile ambayo ilikuwa nampa ile ramani ndio ilikuwa nzuri zaidi. Maana lengo la Israel ni kuifuta Palestina. Ndio liko wazi. Na visasi vya Israel ni vikubwa. Hapo washaua watu 600 mpaka sasa hivi. Within 24 hours. 24 hours jumla combine watu 1000 na wameshakufa ndani ya masaa 24 tu. Watu 1000 na wameshakufa masaa 24. Maana Wayahudi wanapenda visasi. Wanapenda visasi. Na wanalipa visasi. Na wametangaza kuingia vitani. Vita vinapigwa, yani ni watu nakufa vibaya mno hapo Israeli hapo. Kwa sababu wameamua kumalizana. Sasa nani ambaye ana makosa? Vita vina historia ndefu. Vita vya muda mrefu. Vita vina historia ndefu. Wayahudi wanasema wao pale pao ni kwao. Wanaitumia Biblia pale watu wao ni kwao. Wapalestina wanasema hapana, tulikuwepo hapa miaka 5000 iliyopita. Wao wanasema hapana, wazee wetu walikuja hapa miaka 3000 iliyopita. Marekani na Umoja wa Ulaya wanamuunga mkono Myahudi kwa sababu ya itikadi na misingi ya kidini. Na mataifa ya Kiislamu yanamuunga mkono Mpalestina kwa sababu ya itikadi na misingi ya kidini. Lakini kwa miaka na miaka wamekuwa wakipasuana, wamekuwa wakiuana, hivyo wamejenga chuki ya muda mrefu. Chuki ambayo inazaa visasi ambavyo vinadumu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Chuki walionao Wayahudi na Wapalestina ni ya muda mrefu. Haiwezi kuisha hivi mpaka mmoja, yani mpaka wamalizane pale. Mpaka wamalizane wao kwa wao, sababu kuna mambo mengi hawajamaliza bado. Kuna mambo mengi yanahitaji kukaa mezani. Lakini Myahudi anajua yeye ni special. Myahudi yeye ni special kuliko mtu mwingine yoyote yule. Wanalinda special wao, wanapambana navyo, yani kwamba bado mambo ni magumu.